Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida mwanangu, mission aje?
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Unazungumziaje tuzo za TMA mwaka huu?
Bwana, mwaka huu 2024 kwa upande wa tunzo za TMA bwana, tumeona kabisa kwamba serikali sasa hivi wameamua kuipromote. Kwanza kabisa hicho ndio kitu ambacho tumenotice ni kwamba serikali imeamua kupromote hizi tunzo ziende kimataifa zaidi, kwa sababu sasa hivi wameingia partnership na media kubwa duniani kama vile BET, lakini pia vile vile kuna MTV Base. Lengo bwana ni kwamba wasanii wapate exposure. Ukisema exposure ni maana yake ni wapate umaarufu zaidi, kwa sababu kwenye hizi tunzo pale wakati wasanii wanapewa zile tunzo alafu wanaonekana MTV, wanaonekana BET, maana yake pale kule napo pia unajua hizi channel zinaonekana mpaka Marekani.
Ndio.
Maana yake BET bwana, ukizungumzia BET iko Marekani. Umeona MTV ipo almost kila sehemu duniani. Umeona? Kwa hao wasanii wakionekana kwamba bwana msanii bora kutoka Tanzania ni fulani, ina maana kwamba pale anapata umaarufu mpaka kule nje, watu kutoka Marekani wanamwangalia, wanaona kwamba okay, kumbe bwana kuna mtu noma yuko Tanzania anaitwa fulani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hapo bwana, kwanza kabisa hapo shout out sana kwa serikali kwa kufanya hivyo. Umeona bwana, tunzo zinazidi kuwa kubwa. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nimekiona kwa mwaka huu hapa 2024. Na hizi tuzo za mwaka 2024 watu wanashindwa kuelewa ni kwamba wanadhania labda hizi tunzo watu wanapewa kwa ajili ya mwaka huu, yani waliofanya vizuri mwaka huu 2024, lakini haiko hivyo. Yani mwaka huu zinatolewa tunzo ambazo za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mujibu wa mwaka uliopita 2023. Umeona? Kwa hiyo zile wale watu waliofanya vizuri mwaka ule ndo wanapewa tunzo zao mwaka huu. Umeona? Kwa sababu mwaka si umeisha, wana determine, wameshaangalia nani kafanya poa, nani amefanya vizuri, nani hajafanya vizuri sana, ndio maana wanatoa kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunzo za mwaka huu bwana, nadhani zitakuwa bomba sana kusema ukweli. Yaani tunzo za muhimu watu wazitolee macho, sio za kuchukulia poa.
Sawa sawa. Sasa kuna baadhi ya wasanii wanaonekana kutokubaliana na vipengele ambavyo wamepangiwa. Na hapa tuna msanii Rayvanny ambapo yeye alitoa opinion zake kuhusu tuzo hizi. Je, unazungumziaje opinion zake kuhusu tuzo hizi?
Bwana, hii nimeiona hii.
Ndio.
Hii issue nimeiona na ni kitu ambacho kiukweli bwana hakijakaa poa. Umeona?
Sawa sawa.
Yaani hakijakaa poa kwa sababu huwezi ukajitoa, yani ni kama vile unakuwa kama unasusa. Sasa unasusaje kaka tunzo, alafu tunzo zenyewe ndo za kwetu hapa nyumbani, natakiwa tuzikuze ziwe kubwa zaidi. Tumeona sasa hivi wameanza kuwataja wasanii wakubwa mpaka wakina Asake na nini. Sasa wale pale nao pia itakiwa na wenyewe pia wakatae au vipi? Wale pale mbona wametulia? Kwa hiyo in short ni kwamba Rayvanny itakiwa atulie, hata kama kuna vitu gani havijaenda sawa, lakini itakiwa avumilie. Unajua sometimes unatakiwa ujitoe mwanga. Yaani unakataaje kaka tunzo kwamba eti mnitoe na nini?
Sawa sawa.
Na hiyo yote najua kabisa inavyoonekana. Kwa mujibu ambazo story ambazo zinasemekana mtaani ni kwamba Rayvanny ameamua kujitoa kwa sababu ya ile category ambayo wanasema kwamba ile ndo kama sura ya hizi tuzo, category ya msanii bora wa kiume kwa mwaka huu hapa wanaotoa tunzo 2024, 2023, 2024 yani.
2024.
Umeona? Kwa hiyo sasa msanii bora wa kiume ile ndo tunzo ambayo kila mtu anataka kuona nani mbabe. Sasa kitu kilichomuuma Rayvanny ni kwamba mule hata nomination hajapata. Umeona hiyo issue inakera.
Kweli noma sana.
Of course ukiwa kama binadamu lazima utafeel kwamba jamaa anapitia nini sasa hivi, lakini still bado huwezi ukajitoa. Alafu ukiangalia kwamba hii serikali inajitahidi kuamua wasanii, kuwapa exposure, alafu wewe tena unakuja unasema kwamba mnitoe na nini. Kuna category nyingine angepewa, lakini hata hivyo kwa mwaka huu angekuja angezungumza haya mambo baadaye, yani kwa sasa hivi angechuna tu, kwa sababu sio jambo kwamba labda eti yeye atapungukiwa chochote.
Sawa sawa.
Kama yeye ni mnoma ni mnoma tu, au vipi bwana?
Of course.
Hamna haja ya kusema kwamba unajitoa na nini. Kama mtaa unakukubali unakukubali, tunzo sio kwamba kigezo sana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba yeye mwenyewe pia anatakiwa ajifunze kitu. Kuna vitu ambavyo anatakiwa ajifunze Rayvanny kwamba kwa nini yeye hayupo katika ile category, kwa sababu
Sawa sawa. Lakini pia tuna maoni ya wasanii kuhusu tuzo hizi, lakini pia mwenyewe Rayvanny amezungumzia category ambazo hii ya msanii bora wa kiume na kusema kwamba yeye alistahili lakini wao wamembania. Je, unazungumziaje swala hili?
Ya, hii nimeiona bwana, nimeona kwamba kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe aliposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna figisu ameanza kuziona, kwa hiyo akasema kwamba anataka kujitoa. Issue ya kujitoa bwana Rayvanny kiukweli, kusema ule ukweli tu ni kwamba haijakaa kizalendo, yani haijakaa vizuri. Umeona, kwa sababu msanii kama Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii wakali tu hapa Bongo. Na hii issue unajua kabisa kwamba jinsi gani ambavyo yeye anajisikia kutokana na kwamba ni mtu ambaye ana invest kwenye mziki wake na alikuwa anatarajia kabisa kwamba kwenye wasanii noma na yeye pia ni mmoja wapo. Of course ni msanii noma, lakini hajawa acknowledged kwenye hizi tunzo kwa sababu nominations pale ni kwamba Rayvanny hajatajwa kwamba yupo katika category ya wasanii bora wa kiume hapa Tanzania. Tumeona kuna wasanii watano wametajwa, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba, Kuna Jay Melody pamoja na Marioo. Umeona? Rayvanny hayupo pale. Japokuwa tunajua kabisa kwamba naye pia ni mkali. Umeona?
Yeah.
Sasa ukiangalia pale, hapa ndo mtu anapojisikia ukakasi, akiangalia kwamba Jay Melody na Marioo ni wasanii ambao hawapigagi show nje.
Wachanga ya
Yani hawajawahi kupiga show nje. Kiufupi, kama ipo show labda mimi sina habari, lakini na yeye kama binadamu kimemgusa, kimemuuma, kimemkera, lakini hakutakiwa kufanya hivi.
imemkera,
Ilitakiwa azungumze hivyo labda kwa njia nyingine kuliko kuweka hivyo mitandaoni, na watu wengi sana wameona kama vile mwana amesusa hizi tunzo.
amesusia tuzo.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana hawajapenda, kwa sababu ukiangalia ni kwamba hawa wasanii wamekuwa wakipambania tunzo kwa muda mrefu sana. Washafanya sana mikutano pale, wameshafanya mikutano sana Palm Village wakiwa wanazungumzia hiyo issue ya tunzo, kwamba serikali ianzishe tunzo, ni kitu ambacho kinawa motivate wasanii na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa serikali imeamua kufanya hivyo, alafu then yeye Rayvanny tena anataka kujitoa na nini, na hivi ni vitu ambavyo havi make sense. Lakini pia ukirudi kwenye upande wa pili ni kwamba ukiangalia kwamba Rayvanny mpaka anataka kujitoa ni kwa sababu hayupo katika ile category inavyosemekana. Sasa hii issue ukifikiria vizuri ni kwamba wewe ukitoa ngoma kali kaka, hakuna mtu anaweza kukubania hata kama iweje. Kwa mfano, naweza kukutolea mfano kwamba hizi tunzo zinatoka kwa mwaka huu 2024, lakini ni tunzo za performance za wasanii kwa mwaka uliopita 2023, au vipi? Na tumeona wasanii wote hawa, kila mtu ana hit song zake, kila mtu ana mambo yake ambayo ameyafanya katika industry kwa mwaka huo, ndio maana wako pale. Na hata kamati pia nadhani imetazama pia hiyo issue mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukiangalia hawa wasanii wote wana vitu fulani wamefanya. Kwa mfano, tukisema kwamba tunzo za mwaka 2025 zitakavyokuwa, sio kwa sababu watakuwa wanaangalia mwaka huu 2024.
Ndio
Kwa sasa kwa mwaka huu hapa tunaona kabisa kwamba kuna hit song kama Komasava ya Diamond Platnumz. Unahisi kwamba kuna mtu ataweza kumfanyia figisu Diamond kwamba asiwe katika category ya msanii bora kwa mwakani kwa hii hit song aliyoitoa?
imefanya vizuri. Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo manake ni kwamba ukifanya kitu kikaonekana, hata kama iweje, hamna, yani hamnaga longolongo, yani black is black, white is white.
Kazi nzuri.
Yani kitu kama ni cheusi ni cheusi, cheupe ni cheupe. Kwa hiyo hamna mtu anayeweza kukufanyia wewe figisu iwapo kama umetoa ngoma kali. Kwa mfano, tukirudi sasa kwenye mwaka huu wa 2023, Diamond ametoa hiti inaitwa Shuu, imechezwa mpaka Ulaya. Wachezaji kule mpaka kuna wachezaji mpaka wa Spain huko wamecheza Shuu.
Akina Pogba.
Umeona? Umeona wakina Pogba wote walikuwa wanakubali ngoma ile pale Shuu ya Diamond Platnumz. Utakuwa surprised kumuona kama msanii bora.
Yeah.
Harmonize ametoa single Again, imeenda to the world. Je, atakosa kweli kuwepo pale? Hata wasanii wenzie nao pia wamefanya mengi sana makubwa kwa mwaka ule. Alafu pia labda huenda labda yeye mwenyewe pia ameshindwa kuelewa Rayvanny kwamba kwa mwaka huu 2023 ni watu wameangalia mwaka huo tu, sio kwamba msanii bora wa all time.
Siku zote
Umeona? Kwa all time kweli yeye ana mabenga yametoka, amefanya makubwa, amekuja na tunzo kutoka nje, lakini kwa miaka mingine sana nyuma.
nafikiri hiyo ndo kitu ambacho labda akakiona
Umeona sasa hicho, naona hicho ndo kinachomuuma sasa kwamba yeye amekuja na BET hapa tunzo ambayo hata Diamond hana na nini, alafu inakuwaje tena leo hayuko katika category kama ile.
kama Magrammy sio nini
Kwa hiyo hii bwana wamefocus zaidi kwa mwaka 2023 na mambo yote ambayo wewe umeyafanya kwa mwaka huo. Kwa hiyo kama wenzio wamefanya vizuri lazima wawepo pale, lakini wewe umefanya vizuri labda enzi hizo, labda miaka miwili nyuma au mmoja nyuma yake 2022 kurudi nyuma, hauwezi ukawepo pale. Kwa hiyo ile pale bwana wanaangalia na miaka, labda kuna vitu tu labda itakiwa yeye havifahamu ndo angejua kwamba okay nini kinachoendelea. Umeona? Kwa mwaka huu hapa Rayvanny afanye mazuri ili mwakani mambo pia yasije yakajirudia. Kwa hiyo ilitakiwa atulie, ajifunze, anoti kwamba kuna nini na nini, alafu baadaye hata hizo tunzo zikija kutoka ndo anaweza akaja kucomplain kama the way ambavyo watu wanavyosema, lakini sio kwamba ni hivi tu mwanzoni unaanza kukata ile morali ya watu, wanaanza kuona kuingia na walaki na nini, kitu ambacho hakipendezi.
Na yeye mwenyewe anaoni wa mwanamuziki, je, wataonaje kama yeye mkubwa akaona kwamba hizi tuzo hazifai na wanamuziki wake wataonaje?
Umeona, kwa kuna watu wengi sana wanamtazama yeye pia. Sasa akijitoa kama hivi, kuna wasanii wako nyuma yake, kuna watu wengine wanamwangalia yeye, wanazichukuliaje sasa tunzo kwa ujumla. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Rayvanny kiukweli hakijakaa sawa. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio maana nimesema kabisa kwamba kama ukitoa hiti au ukifanya mambo mengi makubwa, obviously hakuna mtu anaweza kukwepesha mada kwamba eti wewe sio msanii noma.
Na je, unaonaje kuhusu maoni ya wakazi?
Naam, bwana, kuhusu Wakazi bwana ameongea point tupu. Hamna sehemu ambayo Wakazi amekosea kuhusiana na issue ya situation ya Rayvanny kwa ujumla, kwa sababu Wakazi kitu alichokisema kwamba amegusa mule mule kwamba sio sahihi kwa msanii kama Rayvanny kujitoa. Sasa ikiwepo kama yeye amejitoa kwa sababu labda hajawa nominated katika hiyo category, it means kwamba hao wengine nao pia wakijitoa inakuwaje sasa? Maana hizi tuzo zimeletwa pia vile vile zinategemea hawa wasanii wenye majina makubwa kwa ajili ya kuvuta Kuzipa uzito, umeona? Kwa hiyo kama Wakazi akijitoa, maana yake ni kwamba sorry, kama Rayvanny akijitoa, ina maana kwamba hao wengine nao pia wakianza kujitoa inakuwa haina maana.
Kuleta taswira nzuri. Make sense.
Na pia vile vile uzalendo lazima uweke mbele. Umeona bwana, serikali imejitolea, imeamua kuzi improve au vipi bwana? Mistake zipo, lakini natakiwa uje kuzungumzia mistake baadaye, sio mwanzoni kama hivi, maanake unaharibu shughuli yote sasa. Umeona bwana? Kwa hiyo Rayvanny anataka kutuharibia shughuli. Atatuharibia shughuli. Inakuwaje sasa unataka kujitoa wakati tuzo ndo kwanza zimeanza ni kutoka, alafu unataka kujitoa, inakuwa kidogo hai make sense. Umeona bwana? Kwa hiyo Rayvanny bwana ilitakiwa atulie, asubiri, alafu mambo mengine yaendelee. Ukiona kwamba watu wamezungumzia msanii bora wa kiume, it means kwamba sio labda eti wa miaka yote. Tunajua miaka mingine huko nyuma umefanya makubwa, lakini kwenye mwaka huu hapa 2023, 2024 kuna watu wamefanya makubwa zaidi.
Ndio. Kuna watu wamefanya kazi kubwa.
Ukiwapa nafasi nao pia hao washine, kuna ubaya gani sasa? Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba natakiwa bwana uwe humble. Mambo mengine yaende. Kwa hiyo alichozungumza Wakazi mimi naona kwamba alikuwa yuko sahihi. Rayvanny kuna kitu cha kujifunza, na ndio maana hata kiongozi wa mwenye mmoja kati ya memba wa kamati ya tunzo amesema kwamba hata jinsi ambavyo yeye alivyojitoa, amejitoa ni hawana taarifa hiyo kwa sababu hajafuata taratibu. Yaani ameongelea tu feelings zake mitandaoni.
Ameongelea tu kwenye mtandao basi.
Alafu pia kwenye comment ya Wakazi pale Rayvanny amesema kwamba yeye anaelewa, yani amemuuliza Wakazi, nadhani amemwambia Wakazi kwamba unaelewa jinsi ambavyo inavyogharimu mtu kuonekana msanii bora. Sasa hivyo vitu ni kwamba ni vitu vya kawaida kwamba watu wote sasa hivi wana invest, na yeye pia tunaona kweli ana invest. Umeona show zake tunaona kwamba ubunifu ni wa hali ya juu, anapanda mpaka na mabanda ya chips na nini, ni kweli ubunifu ni wa hali ya juu, anawekeza sana. Lakini pia vile vile ni kwamba labda watu wamechukulia poa issue ya Rayvanny kwa mwaka 2023 kwa sababu alikuwa hatoi original songs zake yeye mwenyewe. Anatoa nyimbo of course zinaenda, lakini sana sana ni kwamba kuna sehemu kama vile alitaka kuharibu brand yake kwa sababu watu walikuwa wanamsema kwamba bwana wewe bwana unakosea sehemu fulani, yani unafanya sana remix. Kile kitu ilitakiwa a react chapu kwa vitendo kwamba abadilike. Umeona? Yaani abadilike, atoke kule kwenye kufanya remix kama watu walivyokuwa wana complain kwamba bwana wewe ni mtu wa remix, inatakiwa aache a switch kwa sababu ile pale ilikuwa kama vile alivyokuwa anaendelea kufanya remix ni kama vile alikuwa ana accept ile tag kwamba yeye, yani watu walikuwa wanamname tag kwamba yeye ni mtu wa remix, na yeye pia alivyokuwa anaendelea watu wakampachika hiyo moja kwa moja kwamba wanaanza kukuchukulia poa taratibu.
Watu wakamchukulia poa.
Kwa hiyo Rayvanny inatakiwa switch pale pale. Umeona?
Abadilike.
Ushafanya remix na Mapopopopo ile na nani Dayo, ni Dayo, sio Dayo, ni yule msanii kabla ya Dayo kuhiti kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Mapopo, jamaa alifanya remix.
Na huyu no. Yeah, ni kweli. Namsahau kidogo.
Sasa akaja tena akafanya tena remix tena na Dayo. Umeona? Ameona Misondo amehiti, ameenda kufanya naye tena kazi. Kwa hiyo vitu kama vile pia vilikuwa vinaharibu brand. Kama watu wameanza kupiga kelele, basi flash endelea mambo mengine.
Yeah.
Mbona Rayvanny unajua ni mbunifu sana, kwa sababu anapandaga stage anaanza kuimba freestyle from nowhere yani, na vitu vinaenda.
Ndio. Yeah, yuko vizuri.
Umeona yuko vizuri, kwa hiyo angetumia ile pale kutoa ngoma kali. Umeona bwana?
Ndio.
Sasa sio unatumia uwezo ule kwenye kuperform tu alafu studio unaanza kuangalia nani anafanya vizuri. Unajua hii issue ya kufanya ngoma na wasanii ambao wamehiti, hii issue tumeiona hata Marekani, tumeona Drake naye pia ndo michongo yake hiyo. Umeona, lakini kule Marekani anaangalia vijana wanaokuja wakiwa wanafanya vizuri, Drake anafanya nao kazi chap chapu na mambo yanaenda.
Anafuata upepo.
Lakini kibongo bongo hiyo system ukiileta watu wanaikataa. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny inatakiwa ajue kabisa kwamba hapa bongo wanakuona yeye huna ubunifu kibongo bongo, lakini mbele wala haina shida.
Wanaona kama hauna ubunifu.
Anachokifanya Rayvanny ni kitu sahihi kabisa, yuko poa, lakini kibongo bongo wameshaikataa hiyo. Kwa hiyo it means kwamba hakukuwa na sababu ya yeye kuendelea kung'ang'ana kufanya vile vitu ambavyo wabongo walikuwa wanavibeza. Umeona bwana, mwisho wa siku ndo hivi.
Kwa sababu hata ile Kibela ni nyimbo ya nafikiri ni ya Chino.
Umeona, ndo kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa sasa yeye akisema ana trend kupitia nyimbo za watu inakuwa tatizo.
nyimbo za watu inakuwa make sense kwa sababu yeye hana cha kwake yeye ambacho amekitengeneza ikafanya vizuri.
Ina viral.
Umeona? Ndio maana wenzia wanaona kabisa kwamba nyimbo ni ya mtu fulani imeenda. Umeona? Shu ni ya Diamond kamshirikisha Shiley Nkosi kutoka South Africa imeenda.
Harmonize single again.
Credit zinakuja kwake Diamond. Harmonize single again kasimama mwenyewe mule ndani, ngoma imeenda. Credit zinakuja kwake yeye. Ndio maana wanakuta wenzio wanakuwepo pale. Umeona wakina Jay Melody the same, Mario hivyo hivyo.
Wametoa hits nyingi sana.
Umeona? Kwao ni watu ambao kweli walikuwa wanatoa nyimbo originality za kwao, sio kwamba wanadandia Kwenye ngoma za watu wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu vidogo vidogo tu jamaa itakiwa aelekezwe, lakini pia vile vile management pia nadhani ya Rayvanny itakiwa iwe naye karibu sana kwenye vitu kama vile, unaona?
Yaani asiprovoke kwa maneno ovyo ovyo.
Na si wanatoa hivyo, afu sasa hii ni mbaya kwa sababu ndo tunzo ambazo sasa hivi zimekuja vizuri, alafu unaanza tena kuzifanya vitu kama hivi na kuwa kidogo I make sense.
Yeye ni msanii mkubwa. Criticize.
Yani ndo ile issue aliyosema wakazi kwamba uzalendo tutakiwa tuweke mbele. Sasa wasanii wakianza kujitoa, alafu tumeshaingia partnership na watu wakubwa, media kubwa internationally, ni kama vile mwisho wa siku watakuja kutuona sisi hatuna maana.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu BET wako pale wanakuja na mavifaa yao na nini, alafu wanashangaa mnaanza wasanii wakubwa wote hawapo, inakuwa it makes sense. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo bwana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Kuna chochote unachoweza kuongezea?
Ni hilo tu bwana. Management zikae vizuri na wasanii wao, wawashauri kabla hawaja post.